Yaza kama kawa, pia tunazidi kukata utepe pia wa pazia la rafiki wa kweli, kampeni yetu mpya kabisa ambayo imeishaanza siku ya leo, kampeni ambayo inaangazia marafiki wapya ambao so, kama ni mtoto wa kike unahitaji pia nguo safi za mitumba, hebu tembelea basi Sabasaba, afu pia ulizie jamaa mmoja anaitwa Mudi uweze kujipatia pia nguo safi. Ye jamaa anafunguka mengi kuhusiana na kampeni hii hapa rafiki wa kweli, anatueleza mwanzoni alikuwa anasikiliza Dodoma FM au la. Huyu hapa Mudi anafunguka mengi kuhusiana na kampeni ya rafiki wa kweli.
Okay. Naitwa Mudi, muuza nguo Sabasaba, eneo la soko, na hujihusisha na kuuza nguo za kike. Kusema kweli mimi kutoka moyoni sikuwahi kuisikiliza hii ni Dodoma FM. Sikuwahi kuisikiliza. Nadhani jamaa alivyokuja kutumia Marafiki wa Kweli kanihamisha sehemu niliyokuwa nasikiliza. Kwa hiyo nitakuwa mpenzi mkubwa wa Dodoma FM katika kipindi cha Marafiki wa Kweli. Of course rafiki yangu wa kweli ni mtu mmoja anaitwa Beni, ni photo anapiga picha, alikuwa anapiga picha Image for You. That's why jamaa alikuwa ananisaidia kwa sababu kuna tatizo nilikuwa nimelipata na sikutegemea kama yeye atanisaidia. Hivyo nilivyoenda kumueleza akanisaidia, na mpaka sasa hivi bado ananisaidia kimawazo na mambo mengineyo ambayo nashare naye.
Jamaa anaitwa Mudi kutoka pande za Sabasaba pia amefunguka kuhusiana na kampeni ya rafiki wa kweli. Kama unahitaji pia kuwa rafiki wa kweli wa Dodoma FM Radio, kama mpango mzima huu hapa, chukua namba yangu ncheck, nami nitakuja kitani kwako, tutapiga story kama sio rafiki kabisa wa Dodoma FM Radio, ili kusudi unahitaji kuwa ndani ya kundi la marafiki wa kweli. Ncheck kupitia 0673616193. Tutakuja pia kitani, tutapiga story kuhusiana na marafiki wa kweli, kampeni ambayo kwa sasa ina run kupitia Dodoma FM Radio. Leo nilikuwa kipande cha Sabasaba ambapo nimekutana na mshikaji anaitwa Mudi. Nasema endelea kuisikiliza Dodoma FM Radio, wewe na sisi ni damu moja.